Mkoani Kilimanjaro kuchukua wanaume kutoka nchi ya Kenya vimeonekana kuwakera viongozi wa dini, huku pia wakitoa rai kwa serikali kuchukua hatua stahiki kabla ya tatizo hilo kuwa kubwa zaidi. Viongozi wa dini wamelaani vitendo hivyo, huku kukiwa na taarifa kwa wilaya ya Rombo ina zaidi ya aina 50 za pombe kali zisizothibitishwa na shirika la viwango Tanzania TBS, ambapo nyingi zimekuwa na kiwango cha ulevi kinachozidi asilimia 58. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Rombo ni wilaya ambayo imejizolea umaarufu mkubwa zaidi katika siku za hivi karibuni kutokana na kuibuka kwa taarifa za wanawake kuamua kutafuta wanaume kutoka nchi jirani ya Kenya kutokana na wanaume zao kuzidiwa na ulevi na hivyo kushindwa kumudu kuwapa haki yao ya ndoa. Matumizi ya pombe yanayokithiri kitaalamu yanatajwa ni sababu kubwa ya uwepo wa tatizo la figo na ini kwa watumiaji na hata mwili kushindwa kutekeleza baadhi ya majukumu yake na hivyo kurudisha nyuma maendeleo ya nchi. Masuala haya yote yanaonekana kumgusa Askofu Mkuu wa Kanisa la Habari Njema kwa Wote, Charles Gadi, anayesema serikali na viongozi wa dini wanapaswa kuunga mkono na kumaliza tatizo hilo.
Na hata bungeni jambo hilo limetajwa kwamba vijana wetu na wanandoa wengi wameathirika sana kwa ulevi wa kupindukia utokanao na matumizi ya pombe za kienyeji zenye vilevi vikali. Eneo la Rombo limetajwa kwa taarifa iliyotolewa na mkuu wa wilaya hiyo na kushuhudiwa pamoja na baadhi ya kina mama waliohojiwa na vyombo vya habari kuwa limeathirika sana. Lakini napenda kuambia kuwa wilaya hiyo ni mfano tu. Hilo ni tatizo la kitaifa, kwani tunaona mara nyingi katika vijiji, miji na mikoa watu walivyoathirika na ulevi hadi kushindwa kutimiza majukumu yao ya kulijenga taifa, pamoja na kuwepo kwa habari ya aibu kwa baadhi ya wanawake wanakodisha wanaume toka nchi za jirani, yani Kenya. Lakini kinachotakiwa kuangalia hapa ni hali halisi ya kuathirika kwa wananchi wetu.
Wachungaji wengine kutoka Kanisa la Habari Njema kwa Wote hawakuficha namna ambavyo wamekerwa na ulevi wa pombe kali wa kupindukia kwa vijana, na hapa wanafafanua zaidi.
Kupitia sisi kama viongozi wa dini na serikali pia na watu wa dini zote, tulione wote tatizo lile linaonekana pale, na wote kwa pamoja, sisi upande wa kiroho na wenzetu upande wa kimwili, tushirikiane wote pamoja kwa ajili ya kuokoa generation au kizazi chetu. Hatuwezi kuacha kizazi kinaangamia, na sisi kwa sababu ni viongozi tu wa kiroho hatuwezi kuwa na sauti tu ya moja kwa moja hivi, na hii dini hii nchi haina dini moja ya mwelekeo.
Kwa namna hiyo tumeweza kufahamu kabisa ya kwamba tatizo la ulevi limekuwa ni kubwa katika miji, katika vijiji, katika wilaya na mikoa. Kwa hiyo utafiti huo ambao tumeufanya kwa namna ya kazi tunayofanya, unaotokana na kazi tunayofanya ya kuhudumia watu kiroho, inatosha kututambulisha kwamba hiyo hali ikoje. Na tunamshukuru Mungu ya kwamba kwa sasa hivi serikali imeanza kuliona hilo, hasa kupitia kwa mkuu wa wilaya ya Rombo ambaye ameliweka wazi, na sisi tumefika hapa kumuunga mkono.
Askofu Gadi pia akageukia suala la umuhimu wa utunzaji wa mazingira, kwani mabadiliko ya hali ya hewa yamechangia ongezeko la joto kufikia nyuzi 50 nchini India.
Ongezeko hilo la joto linatokana na uharibifu wa mazingira na kuongezeka kwa hewa ya ukaa, carbon dioxide, upungufu wa misitu ambayo husaidia kunyonya hewa ya ukaa inayotumiwa na miti kutengeneza chakula, yani phosphorus, na utumiaji wa madawa mbalimbali yanayoharibu mazingira pia kuchangia ongezeko hilo la joto. Sote ni mashuhuda wa jinsi misitu yetu inavyoendelea kuangamia kutokana na shughuli za kibinadamu.
Vijana wengi wamekuwa watumiaji wakubwa wa ulevi uliokithiri, kitu ambacho kimekuwa sababu ya taifa kushindwa kunufaika na nguvu kazi yao, kwani muda mwingi umeishia kwenye ulevi unaochangia miili yao kudhoofika na kukumbwa na maradhi ikiwemo figo na ini. Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.